Nimekuja tu kukueleza kwamba nimekubali kuingia kwenye chama. Vipi, mbona unashangaa?
Amna, imekuwa kama vile surprise kwangu. Nimefurahi kusikia hivyo.
Clamvevo anashangaa sana. Sababu kubwa ya kuweza kushangaa ni kwa sababu huyu mchungaji alikuwa na misimamo mikali sana. Lakini si wote tunafahamu kwamba sababu kubwa ya huyu mchungaji kuweza kukubaliana na kile ambacho ameamua kuja moja kwa moja hadi kwa Clamvevo mapema kabisa bila kuelekezwa au kuweza kuitwa, kuweza kufika moja kwa moja kuweza kumweleza kwamba amekubaliana na lile jambo ambalo aliweza kuambiwa. Tunafahamu sababu kubwa ni kwa sababu ya maisha ambayo anapitia, hasa mke wake, ambaye mke wake kama unavyojua, kama uko ukimsikiliza sana, yule mwanamke ni Msukuma, ambapo amekuwa akitumia lugha mbaya sana hasa ambazo zinamfanya aweze kuumia, na huenda hii ikawa ni miongoni mwa shetani njia ambayo anaamua kuitumia ili kusudi kuweza kuhakikisha anamlainisha. Sasa pointi ya mwisho kama ulitazama pale ni kwamba kuna yule mtu ambaye alienda kumshukuru Mungu, ambapo alipeleka pale chakula na nini, lakini mwisho wa siku yule mama akasema kwamba mke wake akasema hawa wanakuja kukushukuru, je, ingekuwa hospitali wangetoa shilingi ngapi? Kitu ambacho kimemfanya afikirie sana na kuweza kuchukua maamuzi ya kwenda moja kwa moja hadi kwa Clamvevo kuweza kusubiria zile nguvu. Sasa hamu kubwa ni wewe, huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao unatamani sana kuweza kufahamu, je, ni kipi ambacho kinachokwenda kutokea pale mapema kabisa. Lakini pia kama ni miongoni mwa watu ambao unatamani episode mpya ziwe zinarushwa kila siku na mapema zaidi, hakikisha unadondosha maoni yako hapo chini. Episode zilicheleweshwa sana na hii ni kutokana na majukumu mbalimbali ambayo yalijitokeza zikiwemo dharura mbalimbali. Lakini cha msingi ni kwamba kama ni miongoni mwa watu ambao unatamani tuweze kuwa tunaposti hapa episode mpya, tuambie siku gani ambazo zinaweza zikawa nzuri, tuposti baada ya siku moja, baada ya siku mbili au baada ya siku ngapi? Dondosha hapo maoni yako. Lakini kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unadondosha maoni yako, ukituambia kwa upande wako, je, swala la mchungaji kuweza kukubaliana na Clamvevo, hasa kwa namna ambavyo Clamvevo alishtuka. Huenda Clamvevo kama amehisi kama huu ni mtego hivi, lakini kiukweli ni kwamba mchungaji yupo serious na amekuja anahitaji aweze kuingizwa kwenye huo mfumo, lakini huo mfumo ni mbaya sana ambao ameweza kujiingiza. Sasa wote tunafahamu lengo la Clamvevo ni kusudi aweze kumtumia huyu, yani kumbuka sharti lake alilopewa ni aweze kumbaka mama yake. Sasa kitendo cha kumbaka mama yake kinakuwa ni kigumu sana, hasa pale ambapo mama yake anapokuwa anajitambua. Kwa hivyo Clamvevo anachotaka ni aweze kumpiga ugonjwa aumwe, halafu kisha aweze kuja kumfanyia kitu hicho. Lakini kabla hajamfanyia kitu hicho, kumbuka changamoto kubwa sana ambayo alikuwa akipitia ilikuwa ni kutoka kwa mtumishi huyu ambaye kila akimpa ugonjwa mama yake, basi mtumishi huyu alikuwa anakwenda kumponya. Kwa hivyo lengo la kuja kuweka huu mtego ni ya kusudi aweze kumpata. Sasa moja kwa moja niweze kukualika, hii ni Bongo Movie Network ya karibu. Hakikisha unabonyeza neno subscribe, na huu au hapa huwa tunatazama uchambuzi kwa kina, hasa tukizungumzia mambo mengi kweli kweli. Lakini kama nilivyokujuza, bonyeza neno subscribe alafu kisha niweze kualika tuanze kutazama uchambuzi rasmi, ambapo katika uchambuzi huu ambao tutatazama tutazungumzia mambo mengi kweli kweli, hasa yale ambayo nitakuwa nakufahamisha uweze kufahamu ni kipi ambacho kinachokwenda kutokea katika hatua zinazofuata. Sasa tumeweza kuona mwanzoni kabisa kwa mujibu wa ilivyoanza Mgaya. Kwa upande wa Mgaya ni miongoni mwa watu ambao wanahangaika sana. Sasa Mgaya yupo kwa dada yake na ameweza kwa wakati ule kuweza kuambiwa kwamba aweze kuhakikisha anapambana sana. Swala la kwenda kwa mganga halitamsaidia chochote, ameweza kutumiwa ujumbe. Kwa hivyo hapa inabidi aweze kuwa makini sana, kwa sababu siku ndo zinaelekea hivyo na mtoto wake yule sio damu yake. Sasa pointi nyingine inayokuja ni kwamba alikuwa ameamua kuja kufanya maamuzi ya kuja kujiua, japo ameona hapana, kapata idea au wazo jipya ambalo wazo hilo lilikuwa ni la kuweza kwa sasa kuweza kutafuta mke au kutafuta mwanamke aweze kumpa mimba ili kusudi aweze kuzaa mtoto. Sasa kitendo cha kumpa mimba mwanamke ni kitu kidogo sana, au Aidha kinaweza chukua muda mfupi tu. Kwa hivyo lengo lake ni kwamba aweze kupata mwanamke aweze kumpa ujauzito. Sasa tunapokuja kwenye pointi nyingine ni kwamba kuna mtu anaitwa Matola. Matola bana anaelekea kufunga ndoa, na ukijaribu kutazama wazazi wake, mzazi wake huyo ambaye mzee wa macheni cheni, mapetepete nini, anamkubali sana. Kwa hivyo anahitaji aweze kufunga ndoa, kwa hivyo ameweza kupanga na kuweza kuona sasa hivi karibuni basi ndoa itaweza kufungwa. Japo T anaharakisha kwa sababu haelewi au lengo lake ni aweze kuzipata pesa au lengo lake ni matarajio makubwa sana kuweza kuzipata pesa. Lakini pia tuliweza kuona sini kadhaa ambazo ziliweza kujitokeza na tukaweza kuziona pale, hasa tukamuona katika hapa ambapo tunaweza kuona mke wa Mgaya ambaye yupo hapo anamfokea sana yule mdada, ambapo kazi ilikuwa nyingi kweli kweli na baadaye wakaweza kucheka. Lakini pia hiyo ni moja kati ya sini ambayo kwa mbeleni itakuja iongezewe kwa lengo la kuweza kuleta kitu cha kitofauti, hasa kuweza kuunganisha matukio. Hasa lingine tukio ambalo tuliweza kuliona kwa upande mwingine au upande mmoja ni tukio zima ambalo sasa hapa kuna point of view, ambapo hapa namaanisha kwamba tumeweza kuona yule Maza ambaye aliweza kusaidiwa au kusaidika kutokana na maombi ya mtumishi wa Mungu, kisha akaenda pale kuweza kumshukuru Mungu, ambapo ameweza kutoa pale kidogo mazao manini matunda na nini. Sasa point ya kunoti ni kwamba katika ile tukio ni kwamba mwanamke wake yule ndipo ambapo ameweza kujifikiria na kuona kwamba kwa nini wana hospitali angeweza kupewa au angeweza kutoa hela nyingi zaidi ambazo wangeweza kuzitoa hapo. Kwa hivyo hicho kitu ndicho ambacho kimemuuma na kumfanya aweze kumshurutisha mume wake, kitu ambacho kimesababisha Mwamba aone sasa kwa sasa hivi ni bora tu aweze kuenda zake moja kwa moja, aweze kuhakikisha anafika, alafu mwisho wa siku anapambana kuweza kuona namna gani atakavyofanikisha ile swala la Kanvivu ambalo aliweza kumshawishi. Lakini kwa upande mwingine ambapo point ya kunoti ni kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea, hasa ni nyumbani kwa Sikitu. Sikitu bila shaka mnamfahamu kama ni miongoni mwa mihuwa anapenda kumuita jina hilo. Tumeweza kumuona Mwamba mwenyewe, tunakumbuka kabisa mume wake aliweza kupewa masharti, na masharti aliyopewa aliweza kuambiwa kwamba aweze kuhakikisha ana nani, sharti alilopewa ni kwamba aweze kunani, sharti alilopewa huenda ukawa hujui, ila alipewa aweze kumuua mke wake. Sasa hapo ndio maana anaogopa hata kumwambia mke wake kwa sababu hiyo. Kwa hivyo anaomba rasmi kwamba mashehe waje kidogo ampigie dua aweze kuepuka maluelue, lakini ndio hivyo ameshajichanganya kule, alienda kwa moyo wake mwepesi. Kwa hivyo masharti inabidi aweze kuyatimiza. Hicho ndicho kitu ambacho kinamwea ugumu sana. Sasa tunapomalizia hapa, maana yake ni kwamba tunaenda katika pointi ambayo tuliweza kuona mtumishi wa Mungu akimjulisha pale. Sasa yule mtumishi wa Mungu amekubali na sasa anakwenda kujiunga katika chama. Anapojiunga katika chama, maana yake anakwenda kuwa na nguvu za ajabu za kuweza kufanya vitu vikubwa sana ambavyo ni vya kitofauti, na hii italeta picha nyingine mpya kabisa, na hapo mambo ndipo tapozidi kunoga. Kwa hivyo pointi ya kunoti ni kwamba niandikie kwenye comment kama unatamani episode hizi ziweze kuwa zinarushwa mapema zaidi, alafu kisha tuendelea kujuzana na kufahamishana mengi zaidi. Hii ni Bongo Movie Network, hakikisha unabonyeza neno subscribe, tukutane muda na saa mwingine. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringed. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view.
For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Hali ni tete, hali ni mbaya sana, kitu ambacho kimeweza kusababisha mwamba aweze kukimbia mbio kutokana na masharti aliyoambiwa. Je, ni masharti gani hayo ambayo yamesababisha aondoke bila hata kuaga mbio mbio? Je, kaambiwa kitu gani? Basi hapo ndipo patamu ambapo huenda una hamu sana kuweza kufahamu ni kipi ambacho ameambiwa. Basi naomba niweze kualika nikwambie tu kwamba kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukikubali tamthilia hii ya Big Boss, basi hakikisha unaonyesha upendo wako bonyeza neno subscribe. Hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambao utapata uchambuzi kwa kina, na leo nakwenda kufahamisha matukio yote yajayo na matukio ambayo yanakwenda kutokea. Hasa kubwa zaidi nikikujuza ni sharti lipi ambalo ameweza kuambiwa. Sharti ambalo ameweza kuambiwa moja kwa moja bila kupoteza muda, ameambiwa aweze kumuua mke wake. Je, hilo sharti vipi? Ataliweza kweli kweli? Ndio maana katoka mbio, katoka mbio kutokana na jinsi alivyoambiwa. Lakini kutokana na jinsi ambavyo tayari ameshakwisha kufika katika hatua hiyo, maana yake ni kwamba kwa asilimia kubwa tayari ameshakwisha kujiunga katika yale ambayo yanatokea au kile kijacho, ni kwamba hapo ataletewa mapesa mengi na kisha kuambiwa kwamba afanye kama alivyoambiwa, kitu ambacho kitampa wasiwasi na kujikuta ni kwamba ameingia kwenye majanga na matatizo makubwa sana ambayo hakutarajia. Alikuwa akimuona Matola akimchukulia easy, lakini kikweli na kuhalisia masharti ni makubwa sana. Katika hii movie ukijaribu kutazama ni kwamba kuna matukio mengi mengi kwelikweli, lakini ukweli ni kwamba kuna wengi sana ambao wanakwenda kujiunga katika chama hiki. Lakini kabla hatujaendelea zaidi, unatakiwa kufahamu kwamba lengo la video hii ni kuweza kutoa elimu na kuburudisha pia, kuweza kuonyesha jinsi gani vijana ambao wanataka shortcut yenyewe jinsi ilivyo ngumu. Lakini pia tutapata nafasi ya kuweza kuona jinsi gani kwamba katika yote kwa yote ni kwamba bado nguvu ya Mungu inasimama na kubakia ndio pekee tu ambayo itaweza kuhakikisha kila jambo linakwenda sawa. Ndio maana ukijaribu kutazama katika movie hii ni kwamba mamake na Clamvevo alikuwa anaumwa sana, lakini uwezo wa Mungu ukambakisha akawa salama. Lakini nakumbuka pia kuna ule kijana ambaye alikuwa alienda akasaidiwa, halafu kisha ilitakiwa aweze kufa, lakini mwisho wa siku akasaidiwa. Lakini yote kwa yote tunakwenda kwenye majaribu ambao wachungaji wanaopitia, hasa kubwa zaidi katika kupitia hile ambalo tukaenda kuliona kwa mpango wa Clamvevo ambao wanazidi kupanga, lengo kubwa ikiwa ni kuweza kuhakikisha anafanikisha swala lake la kuweza kumbaka mama yake, kitu ambacho kitasababisha aweze kuendelea kuishi na kuendelea kuishi katika maisha yake. Lakini pia kubwa zaidi ni kwamba kuna kitu cha kitofauti ambacho tumeweza kukiona hasa kwa mzee mkubwa Mgaya ambaye tumeweza kuona jinsi gani ambavyo kwa sasa ameelekea kule kijijini kwa ndugu zake. Ukweli ni kwamba reality of life ya yeye jinsi anavyoishi mjini ni tofauti kabisa na jinsi anavyoishi kule kijijini. Maisha ya ndugu zake, ukija kutazama nyumba aliyoingia, kiukweli na uhakika inatia aibu sana na inatia hasira kwa jinsi ambavyo ilivyokuwa ikionekana ile nyumba. Ukijaribu kuitazama kwa namna ile ni kwamba utapata hasira kutokana na pesa walizonazo, lakini hawataki kabisa kuweza kuwasaidia ndugu zao, bali wanataka pia waweze kuangamiza, kuweza kuhakikisha damu zao zinamwagika. Sasa je, ni kitu gani ambacho Mgaya ameelekea kule kijijini kuweza kukifanya? Kumbuka aliweza kuambiwa kwamba damu yake ndio inayohitajika. Kwa hivyo kule anachoelekea kukifanya ni kwamba anakwenda kutafuta damu yake. Damu yake ni ipi? Damu yake ni ndugu zake, damu yake ndio hao. Lakini mke wake kamchezea mchezo, ina maana kwamba mke wake alikuwa na akili sana, alikuwa mbele ya muda. Je, hii itakuwaje? Na je, vipi masharti ambayo aliyopewa mke wake? Lakini kubwa zaidi ni kwamba katika huko mbele tutakuja kuona jinsi gani ambavyo mmoja kati ya wanachama watapewa masharti aweze kumuua mke wake, kitu ambacho kitasababisha kidogo watu waanze kuona kwamba hapa ni hatari. Lakini pia vitu vingine ni kwamba kuna wengine watataka kutoka, watapewa mitego migumu sana, mitego ya kutembea juu ya bahari, mitego mingi kweli kweli. Kiukweli na kuhalisia, hii ni moja kati ya movie kali kali na nzuri kabisa. Basi kama ilivyoada, hakikisha unaonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii. Hasa moja kwa moja mtu tuweze kuunganisha matukio, hasa tuweze kufahamisha. Tuliweza kuona jinsi gani ambavyo mtoto yule Alikataliwa kabisa kule, aliweza kukataliwa. Bairam ambaye ndiye mkuu kabisa wa hiki chama aliweza kusema kwamba hii sio damu yake, na ni kweli ni kwamba ilikuwa ni reality kwamba mke wake alikuwa anafahamu kweli, ndio maana alikuwa anacheka na kuweza kutabasamu akimwangalia kwenye kajicho fulani hivi, ambako ukijaribu kutazama kajicho kakinafiki kwenye kufurahi na nini, ikionyesha wazi kwamba yeye anajua kila kinachoendelea, ndio maana ilivyokuwa vile. Sasa lakini pia yote kwa yote ni kwamba aliweza kwenda nyumbani na kuweza kuambiwa yote, lakini kubwa zaidi na mbaya zaidi tuliweza kumuona Clamvevo ni kwamba masharti ambapo kama ulikuwa hujaelewa ni kwamba haya masharti zikipita siku zikiendelea kukaribia karibia, unakuwa unapewa zile challenge kwamba aidha mwili wako unabadilika, hapo itakubidi uweze damu iweze kupatikana. Sasa kama ni mfuatiliaji wa tamthilia hii wakati inaanza episode ya kwanza, tuliweza kuona Clamvevo alivyokuwa akisafiri kwenye gari, ilibidi aweze kugonga mifugo. Alivyoenda kugonga mifugo na kuweza kuchinja mifugo, ndipo akarejea katika hali yake. Kwa hivyo ndio maana yule rafiki yake alikuja na mbuzi kusudi waweze kumchinja, kusudi mwamba aweze kurejea katika hali yake. Kiukweli na kiuhalisia hiyo ndio reality, lakini bado anaambiwa aweze kuhakikisha na harakisha kuweza kuhakikisha swala zima la kuweza kuhakikisha anambaka mama yake ili kusudi ile masharti aliyopewa aweze kuyakamilisha. Hicho kitu ambacho bado ni kazi kubwa sana ambayo kwa upande wake huenda ikawa ni ngumu ngumu zaidi kuliko ambavyo haijawahi kutokea. Sasa maswali ni mengi kwamba atafanikiwa, na wengi wanatamani kuweza kuona kwamba je, itakuwaje kuhusiana na swala hili, atafanyaje fanyeje kusudi kuweza kufanikisha yote hayo. Nitakuwa nakufahamisha hapa. Cha msingi ni kwamba hakikisha unaonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi hakikisha unaonyesha upendo wako. Sasa tuje katika final scene ambayo tuliweza kumuona mwamba mzima, mwamba mwenyewe ni kwamba amechanganyikiwa kwelikweli kutokana na masharti aliyoambiwa. Je, ataweza kumwambia mke wake masharti hayo? Ni ngumu sana kuweza kumwambia, na hii italeta wasiwasi mkubwa sana na kutengeneza picha ambayo sio nzuri. Lakini alivyoelekea kule ni kwamba alimwaga kwamba hakumwambia kama kuna chama ambacho anakwenda, lakini hivyo ndivyo ilivyotokea. Basi niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network. Asante kwa kuwa na mimi, tukutane katika muda na saa mwingine katika hatua inayofuata. Lakini kama unatamani episode mpya ziweze kurushwa mapema kabisa, hakikisha unatuambia kwenye comment. Hali ni tete, hali ni mbaya sana, kitu ambacho kimeweza kusababisha mwamba aweze kukimbia mbio kutokana na masharti aliyoambiwa. Je, ni masharti gani hayo ambayo yamesababisha aondoke bila hata kuaga mbio mbio? Je, kaambiwa kitu gani? Basi hapo ndipo patamu ambapo huenda una hamu sana kuweza kufahamu ni kipi ambacho ameambiwa. Basi naomba niweze kualika nikwambie tu kwamba kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukikubali tamthilia hii ya Big Boss, basi hakikisha unaonyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe. Hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambao utapata uchambuzi kwa kina, na leo nakwenda kufahamisha matukio yote yajayo na matukio ambayo yanakwenda kutokea. Hasa kubwa zaidi nikikujuza ni sharti lipi ambalo ameweza kuambiwa. Sharti ambalo ameweza kuambiwa moja kwa moja bila kupoteza muda, ameambiwa aweze kumuua mke wake. Je, hilo sharti vipi? Ataliweza kweli kweli? Ndio maana katoka mbio kutokana na jinsi alivyoambiwa. Lakini kutokana na jinsi ambavyo tayari ameshakwisha kufika katika hatua hiyo, maana yake ni kwamba kwa asilimia kubwa tayari ameshakwisha kujiunga katika yale ambayo yanatokea au kile kijacho, ni kwamba hapo ataletewa mapesa mengi na kisha kuambiwa kwamba afanye kama alivyoambiwa, kitu ambacho kitampa wasiwasi na kujikuta ni kwamba ameingia kwenye majanga na matatizo makubwa sana ambayo hakutarajia. Alikuwa akimuona Matola akimchukulia easy, lakini kikweli na kiuhalisia masharti ni makubwa sana. Katika hii movie ukijaribu kutazama ni kwamba kuna matukio mengi mengi kwelikweli, lakini ukweli ni kwamba kuna wengi sana ambao wanakwenda kujiunga katika chama hiki. Lakini kabla hatujaendelea zaidi, unatakiwa kufahamu kwamba lengo la video hii ni kuweza kutoa elimu na kuburudisha pia, kuweza.